Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi wa Maalim Shabani Online TV kokote pale duniani mlipo. Leo nataka niwape klipu hii fupi, muifuatilie kwa makini na muisikilize kwa makini, fihi ibra, ndani yake pana mazingatio. Wapenzi watukufu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia maisha ya dunia ni mafupi mno. Ninakupa vitu vitatu. Hivi vitu vitatu ukivifata biidhnillahi lkarim, kokote utakapokuwepo utakuwa ni mwenye kufanikiwa. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana katika maisha yako, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, usilipize shari kwa shari. Jambo la kwanza katika maisha yako ili ufanikiwe, usilipize shari kwa shari. Yaani yule aliyekutendea shari we mpe kheri, wallahi Allah atakuzidishia. Alafu jambo la pili, usiwe mtu wa kitu kwa kitu, yaani kwamba wewe hutoi kitu mpaka kiingie kitu. Ukiwa hivyo, wallahi huwezi kufanikiwa katika maisha yako. Yaani jitoe mara nyingine, jitoe, jitoe tu, jitoe, hata ukiona hapa hamna kitu, wallahi iko siku moja Rabbu Jalla Jalaluhu atakuruzuku kitu ambacho wewe hukukitegemea katika maisha yako. Na jambo la mwisho na ndo la umuhimu kweli kweli katika maisha, mtegemee sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukiona kuna mazingira yanakuja ya shari, ona Mungu alilishalikadiria, lakini wewe mdhanie Mwenyezi Mungu kheri. Wallahi kama itakuja leo, kesho Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa kheri hiyo. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.